Tumerudi, kipindi ni Minibuzz Route inaendelea na wakati wa mada kwanza umefika. Bibi, tunaongelea nini?
Sasa hivi tunaongelea mada inayosema usalama na afya kazini.
Bibi, kuna kitu wazungu wanaita occupational safety hazard, ambayo ni njia ya kuangalia na kupima usalama katika mazingira yako ya kazi. Na kila kazi ina viwango vya usalama na mazingira yake ni tofauti. Anayefanya kazi mgodini ni tofauti na mtu anayefanya kazi ndani. Anayefanya kazi benki ni tofauti na mtu anayefanya kazi kwenye kiwanda cha sigara. Anayefanya kazi kwenye kiwanda cha sigara tofauti na anayefanya kazi kwenye kiwanda cha cement au maziwa, whatever.
Maziwa.
Na kadhalika. Kwa hiyo tunajaribu kuangalia, je, Watanzania tuna utamaduni wa kuangalia mazingira tunayofanya kazi, usalama. Kwa mfano tunafanya kazi site, kuvaa ile wanaita hard hat, kuvaa gloves, kuvaa gumboots, kuvaa zile protective gear.
Yeah.
Kuna maoverall ambayo inabidi uvae ukiwa kwenye mazingira fulani ambayo ziba pumzi kama unafagia barabara.
Au viziba pumzi hapo.
Kwa hiyo Watanzania tuko na mtazamo huo, na we kazi yako unayoifanya inatishia afya yako?
Actually Watanzania hatuna mazingira haya ya kujali afya zetu. Mfano mzuri, hebu angalia madereva wa bodaboda hapa. Huyu dereva wa bodaboda anatembea, ana helmet kichwani. Apart from that, anatembea, unakuta mwingine kisa anaona jua linawaka mchana, havai hata koti. Anazunguka na kiji t-shirt chepesi, lakini hajui madhara. Yani anachowaza ni anawaza ile faida, ile hela, ile shilingi 2,000 anayokuwa anaipata, lakini hawazi baadaye kile kifua kitamuuma kiasi gani.
Usalama.
Ajui hivi sasa hivi nikipigwa na gari ningekuwa nimevaa helmet at least hata ingenisaidia kichwani mimi nisiweze kuumia. Yani tunajali tu ile hela, na ni yote haya ni kwa sababu ya mazingira tuliyojengewa. Serikali yetu ingekuwa iko strict, yani kama si unaona hapo mbele kuna askari, lakini anamwona dereva bodaboda anapita, ana helmet, ana jacket, lakini anamwacha. Lakini serikali yetu ingekuwa strict, jamani, kama unajijua dereva bodaboda, vaa helmet, vaa koti, then you go. Lakini sisi tumesha, yani ni mazingira kwenye viwanda nako pia, yani mtu unajali tu ule mshahara kwanza, bosi mwenyewe hakujali.
Hiyo barabarani. Je, kwenye viwanda na nini?
Bosi angenijali asingeniajiri mimi nika nini niende kwenye kiwanda cha sabuni bila kunipa vifaa.
Mimi silaumu kwanza Watanzania walio wengi kuto kujali afya zao, kwa sababu ukiangalia hali ya maisha ya kawaida ya Mtanzania ni magumu. Sawa.
Sawa.
Kwa mfano huyo mfanyakazi unayemwongelea anayefanya kazi kwenye kiwanda cha sabuni, utakuta labda mshahara wake kwa mwezi labda anapata 160,000. Kwa mfano ana familia nyumbani, familia labda amekodi hiyo nyumba anayokaa, hapo hapo kuna nauli tena inahitajika. Wewe unategemea iko kiasi kidogo cha kuweka afya yake sawa, atakitoa wapi? Maisha magumu ndio yanayosababisha Watanzania wengi kutokujali afya zao. Dada hapa anaongelea kuhusiana na swala la hao watu wa bodaboda wa barabarani kutokuvaa helmet. Mimi siwalaumu sana kwa sababu nao pia hata wao wenyewe maisha yao magumu kwa kiasi kile wanachokipata, sawa. Na hao matrafiki wenyewe unaowalaumu kuwaachia wenyewe maisha yao magumu, ndio maana wanapokea hizo rushwa dadangu.
Ndio maana tunaongelea mada, tunasema je, Watanzania tunaongelea masuala ya usalama na afya makazini kwetu.
Ndio.
Hiyo ni mmoja mfano. Kwa ujumla wewe unasisitiza kwamba hatujali.
Yeah. Hatujali maisha magumu kwa Watanzania.
Maisha ni magumu, lakini pamoja na hayo tuangalie na afya zetu pia.
Naam.
Lakini kwa sababu ya maisha ndio maana watu tuangalie.
Kuna kipengele ambacho nakipenda sana kinaitwa Zama Ndani, na lengo la kipengele hiki ni kuingia ndani ya mada tunayojadili na kuongea na mhusika anajua haya maswala. Kwa hiyo tumsikie dokta aongelea haya maswala kuhusu usalama na afya kwenye sehemu za kazi, afu turudi na kuongea na Watanzania kwenye Zama Ndani.
Ukiangalia sehemu yote ya kazi, na hapa kazi inabidi tuzungumzie vipengele viwili. Kuna wale ambao wanajiajiri wenyewe na kuna wale ambao wanaajiriwa. Kwa wale wanaoajiriwa, kwanza serikali yetu ina sheria ambayo ni sheria ya afya na usalama sehemu ya kazi ya mwaka 2003 ambayo inamhitaji mwajiri aweze kufanya vipimo kabla mtu hajaanza kufanya kazi. Sasa ukiwa umejiajiri mwenyewe, inabidi kwanza utathmini kwamba ni vihatarishi gani vilivyopo sehemu ya kazi, na wewe pia uweze kupima afya yako kutegemea na kazi utakayoenda kuifanya. Kwa mfano, kama mfanyakazi anaenda kufanya kazi kwenye migodi, kule kuna vihatarishi kama kelele, kuna vumbi na ubebaji wa vitu vizito. Sasa moja kwa moja pale, kama mtu anakuja kufanya kazi kwenye migodi, lazima tumpime masikio kujua kwamba je, usikivu wake ni mzuri Alafu pia tutapima mapafu kama yana athari yoyote ambayo inaweza ikampelekea kuweza kupata matatizo kwenye vumbi. Alafu pia kuna vipimo tunafanya kuona uwezo wa huyo mtu kuweza kubeba vitu vizito. Mara nyingi watu wanafikiri labda kwenye ujenzi hakuna vihatarishi vya afya. Kwa pale kuna kuchanganya simenti, kwa mfano unachanganya simenti na mchanga, na pia ile mashine ya kuchanganyia simenti na mchanga nayo ina kelele. Kwa hapo moja kwa moja mtu anaweza kaathirika masikio, anaweza kaathirika mapafu, na pia tunajua kwamba simenti ni kemikali inayounguza. Kwa usipokuwa makini inaweza kukuunguza kama moto vile. Na kawaida kemikali yoyote inakuja na kitabu kinachoorodhesha ni aina gani ya kemikali na ni madhara gani uweze kuyategemea, na pia ni vitendea kazi vipi uwe navyo kuweza kuzuia athari yoyote ile. Tuna shirika la afya na usalama OSHA ambayo iko chini ya Wizara ya Kazi, na pale kuna elimu nyingi sana wanatoa kuhusu vihatarishi vilivyopo sehemu ya kazi. Kwa hiyo zaidi ni wito huo kwamba tujielimishe zaidi ili tuweze kujilinda vizuri zaidi.
Tumerudi, tumetoka kumwona Dr. Zumbe akitugusia undani na njia tofauti ambazo bibi unaweza kuathirika kwenye sehemu ya kazi. Kuna mambo ya sehemu mtu anafanya kazi site, makelele haya kuanzia asubuhi mpaka jioni, kichwa, eardrum tunaziharibu.
Na amezungumzia mtu kwamba anachanganya simenti ile. Ile vumbi linaingia kwenye koo.
Simenti. Exactly. Mapafu. Mwingine bibi anafanya kazi saluni. Hii kazi na hii mada ina apply hata kwa wewe kijana unayetazama huko saluni hapo. Hayo mawevu unaweka hao wateja wako, mnashika mikononi kila siku kila siku, mablaki. Niweke black, hiyo unawaweka wenzako ina madhara. Kwa hiyo kuna njia nyingi, mtu mwingine anafanya kazi ma relax haya bibi. Lazima kuna madhara.
Sasa hivi kuna wakina mama na wakina baba wamechachamaa kweli kutengeneza hizi sausage, sijui kutengeneza nini sabuni, wanatengeneza yani nyumbani, sio kwenye kiwanda, nyumbani.
Nyumba.
Anachanganya yale madawa yale, akimaliza anapeki anaweka hapa na akimaliza anachukua maji tu ananawa kidogo tu.
Exactly.
Investor anayeingia Tanzania inabidi hawajali wafanyakazi wake. Kwa hiyo sisi tumetoka shule, tunatafuta kazi. Tukiingia mle tunaangalia mshahara, hatuangalii usalama.
Usalama. Yeah.
Kwa hiyo katika
Sasa ukianza kujifanya umefika, oh boss, mimi nimefundishwa kwamba nahitaji gloves. Sifanyi kazi bila sijui gumboot. Sifanyi kazi, boss akwambia wewe unajifanya tucheze vipi hapa?
Kwa hiyo nakubali kwenda ufe ili mradi tu kwa sababu bosi afurahie, umridhishe bosi.
Ngoja eleze.
kwa hiyo
Juu ya hilo unasemaje? Umefika ndio.
mi juu ya hilo simlaumu Mtanzania, ila nawalaumu investors.
Aha.
Sisi policy ya health and safety ni nzuri, sera yetu labda utekelezaji.
Sera, eh. Sasa jukumu la nani la kulinda?
Kwa hiyo ningeomba serikali
Yeah.
na serikali iweze kufuatilia swala la health and safety ili Watanzania waweze kufanya katika mazingira mazuri.
Lakini pia vile vile naweza kusema kuna kama hao wanaonyoa ma barber shops sijui nini.
Vinyozi.
Hawa jamaa unajua ni wanajiriski sana cause they don't have masks.
Hawana ile
Unajua nywele kipindi unakata zikishafika ndogo hivi zinakuwa ni rahisi sana unajua kuingia kama zako hizo, inakuwa rahisi sana kuingia kwa yani hizo kama si unajua wengine wanapenda kunyoa ile wanaita nini sijui
Ah, bwana, tumefanyaje hizi? Unga.
Unga naruka.
unga zile ni ya zile ni affect sana but they don't know so.
Ndio maana inaitwa unga, unga kweli. Hawajui.
Kwenye hiyo mada ya usalama sehemu ya kazi, kwa kweli mi naona hatujali, yaani si wenyewe tu hatujali, kwa sababu utamkuta mtu kama mimi ni fundi, lakini sometime unakuta fundi huko juu unapaua. Kuna vitu vidogo vidogo kama mikanda, ungetakiwa ujifunge mkanda, lakini hatujali. Unashika bati ile gloves tu labda inauzwa shilingi 500, lakini ile kujali kwamba niichukue inakuwa ni shida. Kwa hiyo ina maana ni si wenyewe tu, hata si wenyewe hatuna ule msingi wa kujali.
Au ni kwamba hatujali kwa sababu hatujui, au tunajua, kwa sababu wewe umefanya hii kazi muda mrefu,
Hilo nalo neno.
Ndio
madhara yake unayajua kwamba gloves ni kusaidia zikatike, gum ni boots ile misumari isiingie. Tunajua madhara ya kutokuwa na vifaa vya kulinda afya zetu.
Hilo nalo swali, neno hilo.
hapo aisee, mi naona watu tunajua, maana kwa mfano mimi najua, lakini sivitumii.
Unajua kilichopo ni kwamba yani tunaanza baada ya kuanza na afya, sisi tunaanza na maslahi.
Afya tunaona mwili kama vile ni gari. Yaani unajua mwili ni very sensitive. Mwili huu sio chuma, unahitaji care. Dada, suluhisho.
Suluhisho, ukisema tupewe elimu, tutapewa kwa siku mbili tatu, tutaifata, thereafter tutaachana nayo kwa sababu ni kama utamaduni tu tushajijengea.
Kama huyu fundi anakwambia anajua, lakini yani yeye hawezi kuvaa vile.
Tekeleza.
Yani suluhisho, yani sijui tufanye nini.
Serikali ikitoa sheria zao ambazo zina defend wale, zinalinda usalama na afya, kidogo itasaidia.
Kulinda usalama na afya.
Nitie msisitizo sana katika investors. Kwa mfano juzi, wiki iliyopita, nimetembelea kiwanda, sitaweza kusema kwenye media, maeneo ya Keko, kiwanda cha kutengeneza chuma.
Chupa chuma.
Chuma, usindikaji wa vyuma hivi kipo kule.
Chuma.
Kwa hiyo bahati nzuri nilienda pale kuwaona.
Mazingira ya usalama yakoje?
Mazingira ya usalama kweli sio mazuri, walikuwa wana safety boots, zile safety wear walikuwa hawana, ni Wahindi wale. Kwa hiyo nilivyoangalia, sikuwalaumu sana Watanzania, nikaona investors wana matatizo makubwa.
Okay.
Kwa hiyo inabidi waweze kuwa protect Watanzania. Kwa hiyo nilihisi kwamba wale wanakosa elimu ya health and safety.
Sawa. Great. Watanzania wameongea, wametoa hisia zao kwenye kipindi chao cha Minibuzz kama unavyoona na kushuhudia. Wengi tunakuwa tumekubali kwamba elimu tunaijua usalama na afya kwenye sehemu za kazi, lakini hatufuatilii. Wakati mwingine tunaogopa kuharibu kazi zetu, wakati mwingine tunaogopa kumdai bosi hivi vitu, sababu naona kama utaweza kupoteza kazi. Lakini kwa nchi za wenzetu it's a serious issue. Mtu akiteleza tu, kwa sababu hata tile ilikuwa amekwambia utengeneze hujatengeneza ni hazardous. Mtu anaweza kama kuna chemical fulani akapata akauma na kusuu mabilioni, makampuni yameshtakiwa mabilioni ya hela kwa sababu kuto kutunza afya. Na wewe kama una kampuni, linda watu wako ili usije ukapata mashtaka baadaye kwa kupoteza watu wako.
Ni kweli kabisa, Watanzania tujali afya zetu.
Na mwisho wa siku it's about wewe mwenyewe, sio kila kitu mwajiri au serikali. Jilinde mwenyewe kwa njia ndogo ndogo. Tumemaliza mada ya kwanza, pumziko mafupi, tukirudi mada pili itaanza.